Tumeelekezwa kwa jinsi gani ya kuweza kupokea hii kemikali ya ammonium nitrate, kuhifadhi, kusafirisha, na vile vile tulikuwa na watumizi wa hii kemikali wote tulikuwa pamoja kwenye hii workshop. Kwa hiyo watu wote kwa ujumla, kuanzia mawakala wa forodha, wasafirishaji, watumizi na wahifadhi, wote tulikuwa pamoja na wote tumepata huu mwongozo.
Mwongozo unaeleza kwamba sasa hivi kwenye mikoa mikubwa, kwa mfano kama yenye bandari Dar es Salaam, lakini pia Tanga ambako wanapokea AN kutoka kwenye nchi ambazo zinaleta, siku 60 ni maximum, kwa sababu hii miji imebeba watu wengi. Mkijiangalia kama Dar es Salaam, huwezi kucompare Dar es Salaam na sehemu zingine. Mji kama Tanga sasa hivi pia uko congested kwa sababu ya biashara. Kwa hiyo tunaona kwamba miji hii inavyopokea na wingi wa watu uliokuwepo, hakuna sababu ya kuweka huu mzigo muda mrefu. Utapokewa ndani ya siku 60, utapanga mipango yako, unatoka.
GGM ni mojawapo ya kampuni ambazo zinatekeleza au zinazingatia usalama katika utunzaji, usafirishaji na matumizi ya kemikali zote ikiwemo hii ammonium nitrate. Sisi kwa mwezi tunatumia tani 500 mpaka 800 za ammonium nitrate. Kwa hiyo mtaona kabisa matumizi yetu ni makubwa. Lakini katika utunzaji, kabla hata ya huu mwongozo, tayari sisi tulikuwa tunazingatia vile viwango vya kimataifa vya utunzaji. Kwanza kuhakikisha ile storage facility yako au warehouse inakuwa ni ya kiwango kinachotakiwa. Kwanza iwe na upitishaji mzuri wa hewa, yani iwe na uwazi wa kutosha ili hewa iingie. Lakini pili, kusiwe na unyevu, kwa sababu ya ammonium nitrate ni tunaita ina oxidation kubwa. Kwa hiyo joto likiingia au maji maji yakiingia, lazima italeta mlipuko. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuzingatia ni kuhakikisha kwamba kuna kitu kinaitwa first in first out. Zile ulizozipokea mwanzoni uanze kuzitumia kwanza kabla hujatumia zile zilizokuja baadaye. Tunaita FIFO kwa kitaalamu. Kitu cha pili, wakati una stack au unapanga zile ammonium nitrate zako zisizidi mita 3, kwa sababu zikikusanyika zikawa nyingi, kuna chance ya joto kukusanyika na mwisho moto ukatokea.